Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata fil iman, ndugu zanguni katika iman, khutba yetu ya kwanza ilizungumzia Uislamu ni mipango. Ndugu yangu Muislamu, tukirudi katika mipango yetu, tatakiwa tuwe na mipango ya aina gani? Tuwe na mipango kwenye nyanja ya elimu, tuwe na mipango kwenye nyanja ya da'wa, tuwe na mipango kwenye nyanja ya mazingira. Dunia tuliyokuwa nayo sasa hivi tuna kitu kinaitwa ghazwatul fikriya, vita ya kifikra. Yaani kuna watu wamekaa ofisini, AC zinawapuliza vizuri, wanalipwa vizuri, lengo na makusudio kuhakikisha jamii nzima Uislamu haupo. Sisi tukiwa hatuna mipango, maana yake tunaharibikiwa, vizazi vyetu vinaharibika. Na ndio maana leo ukitembea katika majumba ya Kiislamu unaweza ukakuta ndani ya nyumba ya Muislamu kuna Muislamu jina tena wengi. Au leo kila familia ya Muislamu utakuta kuna familia ya watu watano, wanaonekana msikitini ni mmoja tu, baba peke yake. Na ukitembea katika nyumba tano, nyumba mbili ndizo zinazoonekana msikitini, tena ni baba, ila nyumba tatu zilizobaki wote hawaonekani msikitini, hawaswali. Na usiposwali kheri hakuna. Maana ya kuwekwa msikiti ni kuitangazia jamii kwamba hapa tulipo tuna Uislamu. Maana ya kuwekwa msikiti ni kukumbushana watu tuelewe moja, tujue kilichotuleta duniani, lakini pia tufahamu ya kwamba hakuna alienda na mwenzie. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, dharni wa man khalaqtu wahida, niacheni mimi na yule niliyemuumba peke yangu. Akijifanya mtu jeuri, akadharau, akajiona kwamba nimefika duniani, mimi niko bize na mali yangu, sina habari na kumwabudu Mola wangu. Allah ameshatupa agizo, dharni wa man khalaqtu wahida, niacheni na yule niliyemuumba peke yangu, huyo nitadili naye. Waweza vipi wewe kudili na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka huwezi. Kikubwa kinachotakiwa tuwe na mipango, tusifeli katika nyanja zote, elimu zote Waislamu tuhakikishe tunachukua. Alhamdulillah, hakuna mtoto duniani mwenye akili kama mtoto aliyezaliwa alafu maneno ya kwanza kuyasikia ni kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Duniani hakuna kiumbe mwenye akili kulikoni huyu aliyezaliwa akaadhiniwa kwanza. Sisi tunaadhiniwa, sisi Waislamu tunaadhiniwa. Lakini pamoja na kuadhiniwa, Waislamu tumewekewa utaratibu maalum wa kuhakikisha mtoto wako anakuwa katika malezi ya Uislamu. Allah toka tumboni anasema kullu mauludun, kila kinachozaliwa, yuladu ala alfitra, kinazaliwa katika maumbile ya Kiislamu, illa walidaihi, isipokuwa wazazi wake wawili, yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi. Mzazi baba na mama ndo atamfanya yule mtoto kuwa ni Myahudi au kuwa ni Mnasara au kuwa ni Majusi. Lakini Mwenyezi Mungu akileta kiumbe duniani anajua hiki amekiumba katika fitra ya Kiislamu. Ikiwa hali iko hivyo na sisi hatuna mipango, bila shaka kaburini tutaulizwa kunako watoto wetu. Watoto wetu leo tumewaachaniza, hatuna habari nao. Turudi katika mipango aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tupate salama hapa duniani. Tukirudi katika mipango ya mazingira, tuhakikishe Uislamu wetu unaleta athari kwenye jamii. Tujue kuishi na watu, tujue kusamehe watu, tujue kuwavumilia watu, tujue kuwasaidia watu. Ndio akhlaki alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad. Watu walitoka kwenye miji yao na wanajeshi wao walikuja kumsoma Mtume, na wakirudi wanafanikiwa, wanaingia kwenye Uislamu kwa tabia alizokuwa nazo Mtume. Sisi tunawafundisha watu vipi? Leo Waislamu mpaka kuishi na wageni hatujui.
Yaani Waislamu wataficha tabia zao, akija mgeni ndo anaonyesha tabia zao mbaya. Leo Waislamu hatujui mpaka kudili na sekta za elimu, hatujui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowakamata mateka wa vita ya Badri, anamuuliza Saidina Umar, tunawafanya nini hawa? Umar akasema kila mtu mpe wa kwake tu akate vichwa. Abubakar akasema hapana, tuchukue fidia tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bora tuchukue fidia. Fidia yenyewe ni ipi? Mwenye fedha alikuwa anatoa fedha. Ambaye hana fedha, angalia mpango wa Mtume, hamwachi bure. Anaambia wewe huna fedha, lakini wewe unajua kusoma na kuandika. Mimi nina watoto wangu hawajui kusoma na kuandika. Wafundishe watoto wangu hawa wajue kusoma na kuandika, alafu ndio fidia yako. Wakijua kusoma na kuandika, rudi nyumbani kwako, tumekusamehe. Huu ni mpango ukapelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa na waandishi. Kama Mtume asingelikuwa na mpango, kama Mtume asingelikuwa na mpango, mpaka leo Qur'ani ingekuwa inateremka. Mimi imamu nikisoma, wewe unatakiwa uhifadhi kichwani. Na ipo nchi watu walihakikisha Qur'ani haionekani, msaafu hauonekani. Watu ikawa na hifadhi Qur'ani kifuani. Yaani watu wanaijua Qur'ani kwa kuhifadhi. Walipokuja kuona misaafu, mtu unamwambia soma, hajui kusoma, hajawahi kuyaona yale maandishi. Yeye amehifadhi kupitia kichwani tu. Angalia muujiza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani mtu anaijua, lakini ukimpa msaafu soma, hajui kusoma. Yaani watu waliyekafigisu, lakini Allah akatengeneza mpango wake. Na ndio sisi tunatakiwa kuishi mipango ya hivyo. Uislamu ni mipango, bila mipango hatuwezi kufanikiwa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiy rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil asli al-ariq أمير المؤمنين أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وارض اللهم عن كل صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.
Hii ni Mtoro TV.